Bebi, umerudi saa ngapi?
Nimerudi muda si mrefu. Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda hapo kwa mama Kizibo. Jamani, kuna wanawake wana bahati.
Bahati gani?
Si bahati ya kupata wanaume wanaowapenda na kuwajali.
Kwa hiyo unamaanisha mimi sikupendi na sikujali, sio?
Wewe unanipenda na kunijali kawaida tu, ila hujamfikia mume wa Makizibo. Yule baba ni mfano wa kuigwa.
Kwani huyo mume wa mama Kizibo kamfanyia kitu gani mke wake ambacho mimi sijakufanyia?
Kwanza kamnunulia mke wake gari ya kutembelea, kamfungulia biashara na kila wikendi lazima amtoe auti. Yaani anamfanyia mke wake vitu vingi sana ambavyo vingine siwezi hata kukuambia.
Sasa unaniambia hayo yote ili iweje?
Nimekuambia ili ujifunze kutoka kwa baba Kizibo, yaani natamani sana uwe kama yeye.
Usijali mke wangu, nitaanza kuiga kutoka kwake baadhi ya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu. Si unajua napenda kukuona ukiwa na furaha.
Najua bebi, ile itabidi uanze swala la kunitoa out kila wikendi, maana najua hilo liko ndani ya uwezo wako kabisa.
Ondoa shaka kuhusu hilo, tayari nimeshauvaa mzimu wa baba Kizibo.
Jamani, nyie wanaume mna dhambi nyie.
Kwa nini?
Nimetumiwa meseji hapa na Malaika, kumbe baba Kizibo ana michepuko kibao huko nje na anajitahidi kumhudumia vizuri mke wake, ila sija kashtukiwa.
Kuwa makini tu, usije ukapeleka maneno huko ukavunja ndoa za watu.
Aka mimi siwezi kwenda kumwambia mke wake, yeye aendelee kumchiti tu, cha msingi amtimizie mama wa watu mahitaji yake.
Bebi, hebu ngoja niende dukani mara moja kununua vocha.
Sawa, na mimi niletee vocha ya buku basi.
Poa.
Wewe Alex, huyu ni nani?
Huyu ni mchepuko wangu.
Kwa hiyo mimi sikutoshi hadi umeamua kwenda kumtafuta mchepuko?
Lakini bebi, si uliniambia unataka niwe kama baba Kizibo au umesahau?